Uko fresh? Uko fresh kabisa.
Bana, mimi niko fresh.
Hiyo raba umeagiza hapo? Imetoka wapi?
Hii ilitoka Canada hii.
Canada.
Canadian.
Ah, unatupigia fix geregere bana.
Ah, fix. Sasa mambo ya fix ya wapi?
Dola ngapi? Dola ngapi?
Hii hapa hii sasa hivi na miaka mingapi unajua hii?
Ina dola ngapi?
Ina miaka 3 hii. Alafu bado unaiona bado mpya. Sasa zingekuwa zile za kwenu miezi 7, miezi 4, 3 tayari kitu nakuta naanza kudai change.
Kwa dola ngapi umenunua? Umenunua dola ngapi?
Dola nyingi kama dola 75 hivi.
Ah, hapo mwanangu umetuuza mwanangu.
75.
Kabisa.
Hey, niko poa bwana.
Uko poa lakini? Fresh kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kajoto.
Burudani. Wale ambao waliwafanya vibaya pale Chamazi.
Kina nani?
Sana Mungu mkachomoa dakika za jioni kwa mbinde.
Ah, issue sio kuchomoa.
Issue.
Yanga alishakwambia watu tunacheza pia ki Roho Mtakatifu. Sio mtu unamfunga mpaka unamdhalilisha. Ila ukiona Yanga amekupiga 5, ujue wewe ulikuwa una mdomo mwingi. Umeona?
Sio mlikamiwa ile siku.
Sio kukamiwa. Sisi hata utukamie. Kwani Simba huwa hatukamii?
Nani Simba na kamia Sasa kawaida fundi.
Simba huwa hatukamii Yanga? Sana tukamiaga. Akitukamia akachukua ngapi?
Sijui game ya mwisho.
Kachukua hamsa.
5.
Kwa hiyo yule kwa kuwa yeye alikuwa anatukamia sisi, tukampa zake hamsa. Hao wengine sisi tunacheza nao Kiroho Mtakatifu. Na hapa tayari tuko hapa Ruangwa, kijua kama unavyokiona hiki. Hiki kijua cha saa 4 sijui saa 5
Saa 5 saa 6.
kama saa 5 hivi. Lakini unaona hali ya hewa shwari kabisa. Kajua mambo, mvua hakuna. Kwa hiyo wananchi, wanayanga wenzangu, huyu Namungo leo tumemwandalia dozi. Ingawa kuna maneno maneno, oh, sijui Diarra hayupo, sijui nani nani, Pacome hayupo, sijui Aucho hayupo. Sasa mimi niwaulize, kwani wale waliosajiliwa si, yani Yanga sio kwamba eti na mchezaji sijui afadhali fulani sijui afadhali, wote ni bora. Na ukiona walioanza sio kwamba eti walioanza ni bora zaidi ya ambao hawajaanza. La hasha. Wanaoanza ni kwa sheria tu za ki sports, sheria za mpira wa miguu kwamba lazima waanze 11. Wakishaanza 11 basi akianza mtu anayeingia naye mtu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawapati nafasi za kuanza ni moja, kwenye kila mechi, basi ndio nafasi yao kama hii. Kwa sisi niwaambie tu mashabiki wenzangu, mechi ya leo ni muhimu sana, na ukiangalia imeshachagizwa na matokeo ya
Ya nani? Ya nani? Ah, sijajua.
kule pembeni pembeni kule
Wapi kule? Wapi?
tukawa tunasikia tu matikiti kudondoka, matikiti kudondoka, kumbe ni pointi kudondoka, pointi kudondokea, pointi kudondoka, pointi zimedondoka.
Wacha we. Nani huyo bwana Kilegele?
Chezea kopro wewe.
Kopro. Kafanya vibaya.
Basi Koplo Samson Baraka Mangula, piga ile.
Kawabeba. Kaja nani kamfinya chwa, karudishwa Inonga chini, kalazwa chini, akafuatwa nani? Who is this? How are you? Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula, but is not kukaa heavy. It is kukaa he. And the corporal Aishi Salum Manula is not kukaa he.
Irudie, irudie.
It is
Alafu?
Corporal is kuangalia chungulia hakuna na deki pale pale. Na anayepigwa tobo hapa ni Tanzania One. Hivi kweli jamani, hata ukilitamka neno Tanzania One jamani, hamuoni kwamba yani ni kama tunalikosea neno Tanzania One?
Tunalikosea kabisa.
Yes! Kwa sababu haliendani na mtu yani wamechukuliwa mabeki, akachukuliwa mkabaji, kachukuliwa kiungo, kafuatwa na yeye sasa huyo Tanzania One sijui jamani, sadala. Koplo.
Koplo akafanyaje baada ya goli? Koplo Samson Baraka.
Koplo baada ya kuwachukua akawaita makamanda wenzake. Akapiga kwanza namna hii. Hapo akamwambia tulieni hapo. Tente!
Twende twende twende. Hapo.
Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea. Wewe baba siala nini mzee?
Mtumie Amedali umeona?
Ahmed Ally kageuka amekuwa na kigugumizi siku hizi.
Anajibu.
Sasa tunamwambia wewe Ahmed Ally. Kwa mimi ni kweli, unajua mpira katika football tunahitaji pia kuburudika, tunahitaji kucheka, tunahitaji pia na kununa pia, maana kununa nako ni njia ni sehemu ya burudani za mpira. Unajua kununa watu wanachukuliaga kama vile kununa basi eti yani ndio umekosea kabisa. Kununa nayo ni matokeo, ni sehemu ya furaha.
Isipokuwa katika ile furaha ile ni ya kununa, alafu huku kwenye kufurahi ni kuenjoy. Kwa hiyo Ahmed Ally kutokana na nafasi yake aliyo yeye ni kiongozi. Sasa asitake yale ambao akina pasi milioni wayafanye, yeye ndo anataka yafanye. Asitake yale ambao kina Mchome sijui anatakiwa yafanye, yeye ndo anayafanya. Yeye anachanganya vitu vingi. Yaani anachanganya vitu ambavyo tutakuwa tufanye sisi kina kigelegele. Mara tumejirusha si nini? Kwa ajili ya kuburudisha. Na yeye kumbe na maana hizi nafasi zetu za ushangiliaji nazo kumbe huwa mnazitaka wewe Ahmed Ally.
Anataka nani? Ahmed Ally.
Kumbe huwa anazitaka kwa sababu yale yote anayoyafanya sijui unakuta anaongea bala. Wewe kiongozi unaongea mambo, unaongeaje? Kwa nini unasimama kama shabiki? Mashabiki tuacheni tu enjoy kwenye nafasi yetu, na sisi mambo ya weredi ya uongozi hatuwezi kuyazungumzia. Unapokuja kwenye sekta yetu sisi mashabiki tunakuwa tunatomboka kiushabiki zaidi.
Watu watatu.
Watu watatu, wa kwanza pasi milioni Agisimba, ndugu yangu Mchome wa nne.
Umeongosha na Mchome.
Mchome naye si shabiki wao mwenzao wa Simba yule.
Haya.
Kwa hiyo bila salamu ziwafikie Agisimba popote, ila Kisugu wewe ndio utawabeba wenzio wote.
Sawa. Mechi njema.
Oya, mechi njema, tunamuua huyu na Mungu.
Tunamaliza leo Mbangula ile. Ile Mbangula. Tunaingia kwenye goli, kwenye goli.
Ice pa pa. We Inonga chali.
Ehe. Huyu nani?
Inonga kabaki. Inonga kabaki namna hii.
Ehe.
Jamaa anatembea huyo, kaondoka.
Ehe. Eh.
Haya.
Eh.
Wewe, who are you?
Eh.
My name is Tanzania One.
Aish.
Aishi Manula badala akae hivi, akakaa hivi.
Eh. Eh. Eh.
And the corporate is wow, watu wewe.
Baada ya goli tunashangilia ile.
Akawaita wanangu John, akapiga kwanza saluti afa akawaambia twende matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, matikiti kudondoka.
Tunaenda kule, tunaenda kule, tunaenda kule sasa. Tunaenda kule sasa. Ah, safari njema.